Mapepo na majini, nimefuta utawala wenu na utawala ulioko juu yao, utawala ulioko juu yao ulioshikilia fahamu zao.
Kila roho ya mateso iachie maisha yake. Kila roho ya mateso iachie maisha yake. Chia maisha yake. Chia maisha yake. Chia maisha yake. Chia
Yes! In the name of Jesus!
Sakarababa.
Hallelujah.
Hey, na, na, na. Nakubaliana na neno lako Bwana.
Oh, Yesu Kristo anaweza leo, ni mzuri sana. Anaweza.
Yesu Kristo anaweza, yeye ni mzuri.
Oh, Yesu Kristo anaweza leo, leo, leo. Oh, Yesu Kristo anaweza.
Twende sasa.
Ni mzuri sana.
Yesu Kristo anaweza.
Anaweza.
Yesu Kristo anaweza, yeye ni mzuri.
Oh, Yesu Kristo anatosha kwangu.
Twende.
Yesu Kristo anatosha, yeye ni mzuri.
Yesu Kristo anaweza.
Anaweza.
Yesu Kristo anaweza, yeye ni mzuri.
Yesu Kristo anaweza leo.
Twende.
Anaweza, ni mzuri sana.
Yesu Kristo anaweza. Yesu Kristo anaweza, yeye ni mzuri.
Yesu Kristo anatosha. Oh, Yesu Kristo anatosha, ni mzuri sana.
Yesu Kristo anaweza.
Ni mzuri sana.
Yesu Kristo anaweza, yeye ni mzuri.
I celebrate to Jesus. Twende. Hivyo twende. Twende. Ha. Twende. Celebrate. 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 Twende wote, twende, twende, twende. Zungusha, zungusha mikono kwa Yesu. Twende. Able. Able. Twende. Sijasikia vigelegele kwa Yesu. Sijasikia shangwe, shangwe, shangwe.
Yes.
Ha. Twende. Hivyo.
Twende.
Twende. Twende. Twende. Hey. Luwe, luwe, luwe.
Luwe.
Luwe Yesu, luwe.
Luwe.
Luwe, luwe, luwe.
Luwe.
Luwe Yesu, luwe.
Luwe.
Dance, dance, dance.
Oh, dance.
Dance, dance, dance.
Oh, dance.
Dance, dance, dance.
Dance.
Dance kwa Yesu, dance kwa Yesu.
Dance. Twende. Twende.
Yesu Kristo anaweza. Yesu Kristo anaweza, yeye ni mzuri.
Twende. Hiyo, hiyo.
Yesu Kristo.
Twende wote wote.
Yes. Nimeona nitoe nafasi hii ili sasa yeye aendelee. Pigie Yesu makofi kama uko tayari. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu. Na Bwana iwe juu yako.
Haleluya. Haleluya. Kwa Yesu kuna raha. Mshangilie Bwana kwa makofi kama unayo amani. Ikiwa ni siku ya tano, siku ambayo tunakwenda kuhitimisha.
yale ambayo Bwana alikuwa ametupa kuyanena katika viwanja hivi vya nje kwa siku hizi tano, na kuanzia kesho tutahamia hapa ndani. Nikukaribishe tu wewe ambaye Mungu atakuwa amekupa nafasi, tuendelee kuwa pamoja. Ninaamini ya kwamba Bwana atafanya mambo makuu. Haleluya. Miaka mingi iliyopita, mingi kabisa, nilikuwa sijapata neema ya kukutana na huyu aliyeitwa Yesu. Ingawa nilikuwa nimezaliwa kwenye familia ambayo ina imani tulionayo mpaka leo. Haleluya. Nachotaka ujue, katika hii dunia hakuna asiyeamini. Kila unayemuona ana imani. Kwa hiyo na mimi nilizaliwa kwenye familia tulikuwa na imani yetu na dini yetu. Na nilizaliwa Januari, ilipofika mwezi wa 7 wakanibatiza nikiwa na miezi 6. Tukaendelea. Hiyo kipindi nilikuwa sijui, lakini sasa cheti ndio kilinisaidia kujua kwamba nikabatizwa. Kumbe nilibatizwa baada ya miezi 6. Maana kile ninacho mpaka leo kinaonyesha na tarehe na kila kitu. Nimetunza, nilitunziwa. Mungu awabariki wazazi wangu kwa sababu walinisaidia kutunza kale kakaratasi. Nikajua kumbe mlinibatizaga nikiwa na miezi 6. Nikakaa nacho. Kwa hiyo tukakua. Baadaye napata akili, nikajikuta nimevalishwa kakitu kama kanundu fulani hivi kananing'inia hapa kifuani kwangu. Aka nilikakutaga tu ninako, sijuagi sasa walinivalisha kipindi gani. Ila nilikuwa nako aka nikakakuta. Kwa hiyo napata akili, nikakuta na kakitu kangu nimekavaa hapa. Sasa siku hizi naona wenzangu wanavaa vya dhahabu, sijui vya fedha, sijui vya nini. Mimi sikuvalishwa hicho. Nikakuta na kakitu kachafu kamekaa hapa. Sikuwa na kumbukumbu walinivalisha lini, lakini nikajikuta nako kale. Kamba ilikuwa ni ngumu kwa mkono, huwezi kukata. Ilikuwa kama kuna vikamba fulani vya zamani walikuwa sijui ni Manila, sijui ni vigumu kweli. Kakuta wamenifungia hapa na kale kanundu kako hapa. Kwa nikawa naendelea na dunda. Tukienda kwenye viwanja vya wazi namna hii tunapiga boli, hujapata kuona, lakini mimi nina kanundu kangu hapa. Na moja kati ya maelekezo ambayo nilikuwa naambiwa, angalia kasipotee. Kasipotee. Na sasa okay. Lakini siambiwi ni kakazi gani, lakini kasipotee. Nikakua, nikakua, nikakua. Sijaanza hata darasa la kwanza. Mnajua ile kipindi kuanza darasa la kwanza mpaka ufanye hivi. Kwa hiyo ilinisukuma. Nikaenda. Siku moja nikiwa ninatoka mpirani kwenye viwanja tu vya wazi vya katikati ya jamii tulizokuwa tunaishi kama hivi, kale kakitu bwana sikujua kwamba kametoka muda wote mpaka muda wa kwenda kuoga. Nikaambiwa kuoga, na mimi na kuoga vilikuwa ni vitu ambavyo hii ni siri ambayo mke wangu hajawahi jua. Mimi sipatanagi sana na kuoga, sio marafiki sana. Yaani mimi kuoga hata mpaka sasa hivi, mpaka kidogo mama aniambie sasa, unajua uoge tu. Kwa hiyo ukafika muda wa kuoga. Nilipoambiwa kuoga, ghafla ufahamu wangu katika utoto ule, kitu cha kwanza kunijia kwenye akili Kale kadude ka watu kako wapi? Maana nilikuwa najiona kama nimekuwa mtupu sasa tena. Kamekwenda wapi? Ukichukua kadude hakapo, kale kairizi. Na sipendi kuoga, nikachanganya hizo mbili. Nilionekana nyumbani usiku sana. Maana nilikuwa nawaza majibu nitakayoyatoa, kamekwenda wapi? Maana nilikuwa naambiwa niangalie kasipotee. Kametokaje sijawahi kujua mpaka leo. Haleluya. Hiyo kipindi kapita, nikaingia darasa la kwanza. Baadaye katika maisha yakatokea yaliyotokea. Nikawa nahama kaskazini na kwenda kusoma upande mwingine wa Tanzania. Siku moja nikaona wamekuja watu pale nyumbani. Na mimi ni mtoto mdogo tu, nina siku chache naambiwa kabisa wewe utaondoka utakwenda kusoma kule. Walipoingia watu, mama akaniita, akanikalisha pale, akaanza kunitoa hofu. Ni nini? Ananipa maelekezo sana sana, kuna kitu tunafanya hapa, utakuwa salama. Yani unajua mwanangu, sasa unaondoka kwenye mikono yangu, nataka uhakikishe utakuwa salama, imeteremka. Akawa baadaye nikaja kugundua kwamba alikuwa ananitengenezea mazingira nisiogope tendo litakalofuata. Baada ya muda fulani nikasikia huko nje ti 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 ti. Kumbe kazi imeanza. Kutoka nikakuta watu wako na majembe na sururu wanachimba. Japata ona ni pembeni ya nyumba yetu tunayoishi huko ndani. Na tulikuwa na ua wa kubabaisha babaisha, hatuna ua kama hizi siku hizi mnaweka ukuta, hata michongoma hii tulikuwa hatuna. Ni ua tu unakuta umetengeneza tengenezewa miti basi mkazibaziba huko. Kunakuwa na ustaarabu. Kwa hiyo walau na mimi maisha ya kuishi ndani ya kizuizi niliyaonja kwa staili hiyo. Haleluya. Kutoka nje wanachimba, baadaye kabisa wakapewa maelekezo. Ni mama kipindi hicho anichukue anipeleke, akanitoa na nguo zote, akaniambia twende. Sasa ni mzazi kumbuka, Kwa unafanyishwa kila kitu. Nikachukuliwa. Kufika nikakuta kilichokuwa kinachimbwa hakikuwa shimo la takataka, lilikuwa ni kaburi. Nikaambiwa tumbukia pale, tumbukia huko ndani. Mama, tumbukia mwanangu. Kwa lilikuwa ni kaburi. Nikatumbukia na nikaambiwa nilale kama zinavyolazwa maiti, na nikalala kama maiti. Nikafanyiwa ibada kama zinavyofanyiwa maiti. Nilikuwa na umri mdogo sana, mdogo sana. Kama sio Mungu ni ngumu kujua kila kilichofanyika katika maisha yako. Nikafanyiwa ibada ikamalizika, wakanitoa kwa mbwembe walizonitoa nazo. Jinsi nilivyotoka nilikuwa uchi wa mnyama. Wakamaliza ibada usiku, na baadaye mama akapata nafasi ya kunielezea kwa nini nilifanyiwa yale na lengo lake lilikuwa nini. Maisha yakaendelea kwa muda uliofuata baadaye. Ilinichukua muda kwa sababu niliendelea kukua katika mchanganyo wa mambo mawili.
Aliyenipeleka kubatizwa nikiwa na miezi 6 ndiye ambaye alihusika tangu mwanzo mpaka mwisho kunitafutia irithi nivae, na ndiye ambaye alishiriki katika kunifanyia matambiko mpaka na la kuniingiza ndani ya kaburi, akiamini yote aliyokuwa ananifanyia yalikuwa ni mema, na kwa hakika alifanya katika kuhakikisha ya kwamba ninakuwa salama wakati wote. Haleluya. Jana niliwapa mfano wa simu ambayo ipo kwenye mikono halali ya mtumiaji na mtumiaji ana mamlaka nayo. Amen. Lakini leo nataka nizungumze na wale ambao ni kama simu iliyoporwa na bado inapaswa kurudi na kuwa katika matumizi sahihi. Sasa siyasemi haya kwa kuhalalisha matendo ya uporaji. Hapana. Lakini inawezekana kwa wale ambao teknolojia bado haijawa au hawajawa na ufahamu nayo vizuri, wanafikiri ya kwamba ukishaweka password katika simu umemaliza kila kitu. Lakini ukweli ni kwamba iwe ni simu au kompyuta au sijui wanaita zile iPad na makorokoro mengine yote, hata ukiweka password, kwa wataalamu wa hivi vitu wanajua kuna kitu kinafanyika, na chenyewe sio tu kwamba kitakwenda kuondoa vilivyoko ndani, kinaondoa hata hicho kinachoitwa password, na kile chombo kinarudi tena, kinarudi upya. Maana hakuna aliyewahi kuinunua simu akaikuta na password. Haleluya. Kwa leo nazungumzia hili zoezi la pili ambalo kazi yake ni kwamba hichi chombo hata kama kimewekwa password, mtumiaji awe anakumbuka au hakumbuki, kuna wataalamu wakikamata hicho chombo hata na password wanafuta na chombo kinarudishwa katika hali yake upya. Haleluya. Haleluya. Nilifuatilia mkasa mmoja kipindi ambapo mkuu wa nchi alitembelea moja ya gereza na akatangaza msamaha miongoni mwa wafungwa. Kilichonistusha na kuniogopesha ni pale ambapo ilionekana kuna mfungwa ambaye mbali na kutangaziwa msamaha kwamba sasa uko huru, nenda kaendelee na maisha, alirudi kwa mkuu wa gereza akamwambia, sasa mmeniachilia niende wapi? Mimi nataka nibaki huku huku, ni kama sioni mahali pa kwenda, kwa nini mnaniachilia? Hii ilikuwa ni habari ya kunishangaza sana. Kwa nini amejikatia tamaa namna hii? Anasema nimeshakaa muda mrefu, nimehamishwa mikoa mingi, mkoa mnaoniachilia ni mkoa hata mwingine sio ule wa kule kwangu, tutakusafirisha hata mkinisafirisha. Akayakubali maisha ya gerezani. Sijui kama yuko hapa mtu ambaye anasema yeye leo anatamani kuwa mfungwa. Yamkini ni swali gumu kwa sababu huenda hujawahi hata kufika magereza kutembelea yoyote, lakini kama umewahi kufika utaelewa magereza. Achilia mbali magereza, maabusu tu. Mimi nimeingia maabusu, sio mahali pa kutamanika. Panafikika, ukitaka unafika, panafikika kabisa. Amen, haleluya. Mfungwa huyu akang'ang'ania kubaki kule gerezani, taki kufunguliwa. Maisha ya leo tulionayo, kuna watu wengi katika maisha yao. Wamekuwa ni wafungwa na watumwa wa mambo mengi ambayo wakati mwingine chanzo cha mateso, shida na kila hali inayowasonga katika maisha haitokani na mambo ambayo wao waliyaamua. Mengine walifanyiwa hata pasipo ridhaa yao. Haleluya. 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 Kuna watu ni kama maiti zinazotembea kwa sababu walishazikwa siku nyingi. Mimi unayeniona hapa, mbali hata na kusema nilipelekwa udogoni, hata baada ya kupata akili nimekuwa karibu na waganga kweli kweli. Kabisa. Kabisa. Nimekuwa nao karibu kabisa. Yaani ushirikina sio kitu kigeni sana. Nimeujua kabla sijamjua Yesu, na hata baada ya kuingia kwa Yesu Mungu akaendelea kunionyesha namna ambavyo wanafanya kazi. Na nikamwambia Mungu asante. Ndio maana miongoni mwa watu ambao ninawahesabu kuwa miongoni mwa kundi la watu wapumbavu kuliko wote ni wachawi. Pumbavu kabisa, na kama takataka, kwa sababu hawana chochote wanachoweza kufanya. Kwangu mimi hamna chochote wanachoweza kufanya. Nazijua kazi zao kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakuna wanaloweza kulifanya likawa jipya. Hakuna. Pamoja na kwamba serikali yetu inawatambua waganga wa jadi na imekubali kabisa kuwawekea na chama wanasajiliwa. Sitaki kusema Mungu awabariki, ila wabaki hivyo jinsi walivyo. Ila nachosema, hakuna mganga ambaye sio mchawi. Mganga yeyote unayemjua kienyeji, hakuna ambaye sio mchawi. Labda hawa matapeli tapeli hao ambao hata anachokizungumza akijui, ni njaa tu inamsumbua na tumbo. Lakini mganga wa kweli ukute ni mganga ambao uganga wake ameutoa kwenye mizimu, au ana uganga wa kisoma, maana kuna uganga wa namna hiyo, awe na uganga wa majini ambao ndo uganga nafikiri wa level ya juu kabisa unaogopeka. Wote hao hawana tofauti na wachawi, ni idara tu. Ni kama unavyosema jeshi la polisi, jeshi la magereza, jeshi la wananchi, jeshi la kujenga taifa, lakini mwisho wa siku ni jeshi. Jeshi la akiba, lakini ni jeshi. Amen. Haleluya. Nataka niseme na wewe jioni ya leo kwa muda mfupi sana kile ambacho Yesu amekusudia kukifanya kwenye maisha yako. Atakayekwambia uchawi haupo, ushirikina haupo, ni muongo. Upo, isipokuwa haujapewa kibali cha kufanya kazi kwa kila mtu. Kuna mahali unagoma. Kwa mfano kwangu uchawi haiwezekani. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Hakiwezekani kabisa. Hata mchawi kufika mahali nimelala mimi ni mpaka apate ruhusa. Sio kwa sababu naomba kabla sijalala, no. Hata nisipoomba hafiki. Kugusa chombo nilichopanda mimi, hata angekuwa yeye ametoka kushikana mkono na huyo mkuu kabisa shetani mwenye, haiwezekani. Haiwezekani. Na nasema hivi kwa sababu wameshajaribu mara nyingi kabisa, lakini imeshindikana. Na naposema hivi wanajua kabisa, wanajua. Haleluya.
Sasa unisikilize, uchawi upo, ushirikina upo, na mwingine ulifanyika katika maisha yako pasipo ridhaa yako. Ndio maana umebaki na maisha ulionayo mpaka leo. Lakini jioni ya leo ninayo habari njema. Nimekuja na mtaalamu ambaye Biblia inaniambia pasipo yeye hakuna ambacho kilifanyika. Maana yake yeye anakujua tangu unafanyika, maana wewe ndiye uliyefanywa kwa sura na mfano wake. Hata kama wameweka password, atakuflash. Ana flash. Akiflash sio tu anaondoa password walizoweka zikafunga. Vifungo vilivyowekwa katika maisha yako vinakwisha, na kila pando baya waliloliweka katika maisha yako litafutwa. Hivi vifaa kama simu, kukiflash, yani kuflash simu ni zaidi ya kufanya factory reset. Factory reset, kwanza huwezi kufanya factory reset kama huna password. Lakini tukiflash simu yako, yani hiyo pamoja na password inakuwa ya kwangu, maana naanza kutumia tu inarudi upya. Haleluya. Jioni ya leo yuko mtu ambaye Bwana amekusudia kuyaflash maisha yake. Haijalishi walifunga nini. Ndio maana mahali fulani nikasema haujawahi kujua kwa nini wawanga, wachawi, washirikina wanapenda sana uchawi wa tena huu ni uchawi ambao hata humu unaweza ukakuta huko humu. Ule uchawi wa mafundo saba. Kama yuko mchawi hapa, nyosha hivi. Nitakupa nafasi uje ushuhudie hapa useme anachokisema huyu baba ni kweli. Nyosha tu, hatukupigi wala hatukupigi. Sheria ya kwanza, nchi hii tuna sheria. Haturuhusiwi kuchukua sheria mkononi, hatakupiga. Nakupa tu nafasi ka ushuhuda hapa. Fanya hivi. Wanapenda sana miongoni mwa ako wale wa daraja la kwanza, wale wadogo wadogo wale. Uchawi wa mafundo saba. Ni ule uchawi unafungua, unasumbua sumbua tu maisha ya watu wanaojifanya walokole na huku wanajua hawajaokoka. Ni ule watu, ni vile vya aina vya uchawi ambavyo vinachezea chezea tu, wanajua aka katoto kanani kakisoma katakuwa basi, wanakachezea ako, wanakafunga funga. Uchawi wa mafundo saba. Haleluya. Na hiyo ndo aina ya uchawi ambayo imeshika maisha ya watu wengi kweli. Watu wengi hapa sio kwamba eti wamefungwa na lile uchawi ambalo unasema ye, hapana. Ni hivi tu vishirikina vitakataka vidogo vidogo vinahangaika hangaika huku. Unakuta hata hakupata usia mzuri kutoka kwa babu wala bibi. Basi tu kwa juu juu. Haleluya. Ndio wanaosumbua. Lakini nataka ujue kitu kimoja tu. Hayo yote wanayoyafanya yanatesa maisha ya watu, na pasipo msaada wa kweli ni ngumu kujitoa hapo. Ni ngumu kujitoa hapo. Ni ngumu kujitoa hapo. Ndio maana watu wengi wanatembea katika vifungo, na katika hawa wapo ambao hawajui nini cha kufanyika, kama ambavyo na mimi sikujua nini cha kufanyika. Ni kweli najua walinivalisha irizi mpaka napata akili, na katika dini yangu nikathibitishwa kwa ngazi ya kwanza wanayofanyiwa watoto, bado niko chini ya mateso. Nikathibitishwa kwenye ngazi ya pili, bado niko chini ya mateso. Haleluya! Wenye password zao katika maisha yangu wakawa wakija wanaweka tu password tan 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 tan, wanaangalia vile tulivyoweka ndani bado vipo, vipo, wanafunga wanaondoka.
Shetani sio mpumbavu. Kuna maisha ya watu ambayo baada ya wao kuweka vitu vyao wakaweka na password ili visiweze kutolewa. Haleluya. Haleluya. Ndio maana kazi kubwa imefanyika katika maisha ya watu na yule mwovu, na anaangalia ni nani mbabe ambaye ataweza akaja akafungua pasipo kupewa password. Jioni ya leo ninayo habari njema. Yuko ambaye hahitaji password kuingia katika maisha yako. Haleluya. Ni Mnazareti. Yohana sura ya 11. Haleluya. 11 Yohana mstari wa 38 mpaka ule wa 44. Anasema Yesu akiwa na huzuni tena moyoni mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nilijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate sadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka yule aliyekufa akiwa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Umekuwa kama maiti inayotembea, huna unachoweza kufanya, hata kujisogeza haiwezekani, haiwezekani. Mafundo 7, yale matano ya kwanza ni mfumo wako wa ufahamu. Huna utakachoweza kufikiri wala kukiona wala kukisikia na kikawa cha maendeleo kwako, wanakamata hiyo. Ninakwambia wanachofanya wachawi. Kama umewahi kuwa mchawi ukastaafu utaelewa. Wakishakamata milango mitano ya ufahamu, wanakuja wanakamata na mikono. Wanatumia kanuni hizi ambazo Mungu anatumia, sema wao wanageuza. Haleluya! Bwana ameamuru baraka katika kazi za mikono yako, na wao wakifanikiwa. Ndio maana kuna watu wametishiwa pamoja na wokovu walionao, hawawezi kukata kucha mbele ya mtu. Wanakwambia wewe, wakichukua kucha zangu. Hamjawahi kukutana na hiyo? Eh? Mtu anakwambia wakichukua, okay, wanachotafuta kwenye hiyo mikono, iwe ni kucha iwe ni chochote. Wengine sio lazima mkono, hata akikushika tu hivi. Usiniulize nimejuaje, maana mwaka 2009 kuna mtu alikuwa anafanya huo ujinga na alikuwa anafanya kwenye maisha yangu.
Na jambo hili likaruhusiwa kutokea. Washaokoka, nilikuwa nimeshaokoka. Unisikilize. Kukosa maarifa ni kitu kibaya sana. Unaweza ukabaki unamtumikia Mungu na ukateseka kama huna maarifa sahihi. Mpaka baadaye Mungu akaanza kunifundisha. Akaniambia, kwani unajua huyu mtu anatafutaga nini? Nikamwambia, kwani ni nini? Akanielezea. Siku moja yule ndugu akaja, nikamwahi, nikamwambia, nikampa mimi mkono, njoo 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 bwana. Akaanza kusita, njoo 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 bwana ndugu yangu. Kampa na mkono. Tangu siku hiyo mpaka naacha kazi kwenye ile ofisi, hataki tena salamu. Na hata nikikutana naye sasa sijui ni kama vya kwake vilikuwa vinaondoka. Haleluya! Wanakamata na hiyo mikono kwa kuwa baraka. Ndio maana nikwambie tu ukweli, maombi tunaamini na Mungu tunamwamini kabisa, lakini mafanikio yako katika kazi za mikono. Fanya kazi za mkono, mlokole. Hii mambo ya kuambiwa kwamba njoo hapa nitakuombea utafanikiwa, ni kweli nikikuombea utafanikiwa, lakini huwezi kufanikiwa kwa kusema kuna upepo utaleta fedha. Hakuna. Hakuna mambo ya kusema oh, nitakupa connection with unknown people, eti wataingiza fedha kwa namna isiyojulikana kwenye benki account. Sio kanuni ya Mungu. Kama angekwepo wa hivyo, Mungu angekuwa wa kwanza. Hakuna kufanya kazi. Lazima ufanye kazi uweze kufanikiwa. Wanakamata mikono. Na mwisho 7, wanakamata uzao. Nicho tu wanakutesa tesa hapo. Hutazaa, na ukizaa hayo matoto hayatakusikiliza. Nazungumzia mafundo 7. Wananena, wanakamata kajina kako hapo. Unaitwa nani? Esther. Esther, Esther nani? Esther Frank. Frank, Frank nani? Frank sijui Lukamba. Asante. Majina matatu ndio. Wanakamata. Fungu la kwanza, nkaja, wananena, wanafunga. Kaja. Wanakuja fungu la pili, Esther Frank Lukamba, wananena, wanafunga. Nkaja. La tano, nkada. La sita, wananena, wanakuja nkada. La saba, nkada. Alafu wanachukua kwa imani, wasipoenda kuweka kwenye vichuguu, wanachimbia chini, wanazika. Kwa hiyo yule ni Esther na mafanikio yake yamezikwa. Nisikilize, hatuko hapa kutafuta mahali ambapo wachawi wa mafundo 7 walishika jina lako wakanena walionena, halafu wakasema wamekuzika. No! Tumemleta Mnazareti ambaye hatafuti historia. Anachofanya ni kitu kimoja, kwa kuwa ameyakusudia maisha yako. Anachofanya ana flash. Watabaki na kamba zao walizofunga mafundo 7 na wasijue cha kuzifanyia. Haleluya! Haleluya! Biblia inatuambia habari za Lazaro ambaye hata na ndugu zake waliridhika kabisa kwamba huyu ameenda na wala hatuhitaji kingine chochote, huyu ameenda na imetosha. Na hata Yesu alipoonesha shauku na nia ya kuwasaidia, bado walimwambia, Bwana mkubwa, ni siku ya 4. Na kwa kawaida hiyo sio zamani tu, mpaka sasa. Bwana, siku 3 chini ya ardhi, ya 4 leo. Kwamba tumbo, manake katika eneo la mwili kama kuna sehemu inatoa harufu chafu kuliko nyingine, ukiondoka leo hapa hadi hapa, Tumbo limeshapasuka, huyu mtu ananuka. Leo ni siku ya 4, usithubutu kwenda katika kaburi lake. Ndugu zake waliridhika, kama ambavyo leo kuna watu wamesharidhika maisha yako kwamba hutakaa ukazaa, na hata ukizaa hautapata mtoto atakaye kusikiliza. Kuna watu wamesharidhika na maisha ulionayo ya kwamba wewe hayo ndo maisha yako, ni wakulia shida na kuomba misaada kwa ndugu zako kila ikiitwa leo. Mnisikilize, Yesu tunayenena habari zake ni Yesu ambaye anafika katika kaburi na anamwambia Martha ya kwamba kwani sikukueleza ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Haleluya! Haleluya! Unachopaswa kufanya jioni ya leo ni kumwamini Yesu tu.
Amen.
Ni kumwamini Yesu tu. Haina gharama. Haihitajiki kingine chochote. Unachopaswa kukifanya ni kumwamini Yesu tu. Baada ya kumwamini, Biblia inatuonyesha, tuambie ondoeni jiwe. Ni jiwe gani limewekwa katika maisha yako leo ambalo limekuwa kizuizi cha maisha yako, limekuwa kizuizi cha mafanikio, limekuwa kizuizi cha wewe kusonga mbele, limekuwa kizuizi cha hata watoto wako tu kuendelea mbele. Haleluya!
Amen.
Haleluya! Yupo kijana mmoja nilitamani kumpa nafasi atoe ushuhuda, na hii nilitaka niiseme vizuri kabisa na isikike hadi kwenye speaker. Ni kijana wangu ambaye ye mwenyewe alikuwa anatamani hata kutoa ushuhuda, sema tu kwa sababu wanajiandaa na mitihani yao form 6 na nini. Niambia lakini nilikuwa nataka nitoe ushuhuda. Nikamwambia tutapata tu neema kwa sababu sasa una haraka. Wewe uende tu shule. Huyu kijana alitoka kwenye familia ambayo na yenyewe ilikuwa na mambo ya kishirikina kama mimi. Na yeye pia alikuwa kwenye dini yake, alikuwa ni Muislamu. Maana kuna wakati mwingine watu wanaogopa hata kusema hiyo. Sasa kama alikuwa ni Muislamu, sio alikuwa hata yeye mwenyewe angesimama hapa angesema alikuwa ni Muislamu. Mimi nilikuwa ni Mkristo hicho kipindi. Na yako mengi yaliyokuwa yanafanyika katika maisha yake. Nikafahamiana naye hapa hapa tukiwa duniani. Maana hatokei kwenye familia ninayotokea mimi wala ukoo ninaotokea mimi. Lakini ni mtoto wangu. Haleluya. Nataka nikuhakikishie, amekuwa akiteswa na magonjwa ya ajabu. Likitoka hili linaingia hili. Anakutana na kuona vitu vya ajabu hujapata kuona. Namshukuru Mungu. Pamoja na kumpokea, nilimwambia nakupa zoezi la kufanya vitu hivi viwili. Baki huku uliko na uangalie namna ya kujisaidia. Na nikamsaidia katika kila hali abaki upande aliyokuwepo na angalie namna ya kujisaidia. Nikamwelekeza mahali ambapo wakuu wa dini yake wapo, awaelezee matatizo na yale yanayomsibu, aangalie namna ya kusaidika. Kwa tunatoka hapa, akiniambia sasa hapa bwana wameniambia hivi na inaonekana imeshindikana, namwambia shika nauli, nenda, nafahamu kuna wengine wako pale, kaonane nao. Tumeenda hivyo, ikafika mahali yeye mwenyewe kwa wakati wake akasema, Upande nilioko ni kama sina msaada. Sina msaada. Nikamwambia kwa hiyo, akaniambia ninaona kama kuna haja ya kutafuta msaada upande wa pili. Nikamwambia chukua muda, endelea kujitafakari. Hata kama unataka kuja upande wa pili, naomba isiwe kwa ushawishi wangu, maana mimi sio mwanzilishi wa hii imani. Unisikilize, itakusaidia. Akakaa, nafikiri ni mwezi wa ngapi? Ni mwaka jana mke wangu, si ndio? Ni mwaka jana. Jamani, nimekuja leo liko na mke wangu, kwa wale wasiofahamu. Simama tu wapungie namna hii. Barikiwe. Mwaka jana akatafuta namna, akanipigia simu, nikaenda shuleni kwa jambo moja tu, akaniambia nimeamua kuokoka. Nikamwambia una uhakika? Akaniambia nimeamua kuokoka. Kwa hiyo nikamwambia unaachana na Uislamu? Ndio. Mtanisamee tu, mimi nasemaga vitu kama jinsi vilivyo, sababu sio kwamba ni vitu vigeni sana, hapana. Kuna Wakristo wanakuwa Waislamu na kuna Waislamu wanakuwa Wakristo, sio siri. Mimi nazungumza habari za mtu ambaye alikuwa Muislamu akaamua kuwa Mkristo baada ya kuona amekosa msaada upande huu. Nikamwambia sawa, kama sio kwa ushawishi wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya muda kijana ameenda, sikumuombea wala hakuombewa. Ananiambia baada tu ya kukubali Ukristo nikaja nikamwendesha sala ya toba mimi mwenyewe, nikamwambia uje nyumbani, akaja nyumbani, nikamwendesha sala ya toba, tukaenda vizuri, nikampa maelekezo na kila kitu. Tangu pale yale magonjwa ya vituko vituko yaliyokuwa yanamfanyia vurugu katika maisha yake, leo yenyewe alikuwa ananiambia sasa naona kama ndio kilichokuwa miongoni mwa vitu vilivyomleta hapa. Akaniambia naona kama sasa hivi nikiwa macho maruerue hayaji, kila kitu imebakia kichwa tu kinakuja wakati nikiwa nimelala, yani nikiamka ndo nasema naona kile kichwa ndo kinauma. Nikamwambia ni kazi ndogo sana, wamegundua ukiwa macho hawakuwezi, sasa wanangoja ukilala. Nikampa maelekezo, akaniambia asante sana. Haleluya. Lakini ananiambia kilichofanyika katika maisha yake baada ya kumkubali Kristo, sio kwa kushurutishwa kwa namna ya kibinadamu. Baada ya Kristo kuingilia kati katika maisha yake, yeye kwanza amekuwa na uwezo wa kujiombea mwenyewe. Kichwa kilichokuwa kinauma, anasema nikipiga mkono namna hii kichwa, maumivu na makelele. Masikio ambayo yalikuwa ni anasema sasa hivi kila ninachofanya mambo yanatokea, mimi nimekuwa muombezi pale. Habari njema aliyoniletea leo, alikuwa hajui Division 3 ina ladha gani. Leo ananiambia brother, nimeshindwa kujizuia, nina 1 ya point 8. Haleluya! Nini ninachotaka ukione, unisikilize, maana itakusaidia. Habari za Yesu tunayemsema, aliliondoa jiwe ambalo lilikuwa ni kama limekuwa ukomo wa maisha ya Lazaro. Lipo jiwe ambalo limewekwa katika mlango wako wa kutokea, walioyazika maisha yako na wakajua walikuweka kaburini, jioni ya leo wanapaswa kukutana na wewe mtaani, washangae kwa macho yao ya kwamba huyu si yule tuliyemzika, tuliyefukia kizazi chake. Tutamkuta, atakutwa anapakata mtoto. Haleluya, haleluya. Walioyasema wakafunga fundo La kusema hakuna mtoto atakayevuka darasa la 7, na imekuwa kama ndio mtindo wa familia, au akifika form 2 anabebeshwa mimba, au anakuwa wavuta bangi. Nisikilize, ni jiwe tu wamekuwekea kikomo hapo, wakaizika hiyo elimu. Yupo Mnazareti, yeye hahitaji kujua aliyeyafanya hayo ni jirani, ni babu, ni shangazi au mjomba. Yeye akifika ni amri moja, liondoeni jiwe, na atakuita kwa jina lako. Akikwambia njoo, na anasema unachopaswa kufanya ni kumwamini tu, basi huhitaji kingine. Nisikilize mtu wa Mungu, yaambie mateso sasa basi. Uamuzi ni wako. Jioni ya leo umetembea kama mtu wa kilio, umekuwa mtu wa misiba, siku haiwezi kuisha, lazima machozi ya uchungu yatoke katika macho yako. Kila siku umekuwa ni mtu wa kulia. Haleluya! Unagombana na mke, unagombana na mume, kwa sababu hakuna ambacho kinaonekana ni chema katika mahusiano yenu. Ni kwa sababu wako wale wajanja wa gizani, haleluya, ambao waliyanenea mabaya hayo mahusiano. Ndio maana tangu uingie kwenye ndoa hujawahi kuifurahia. Kauli huwa zinapishanishwa kama hujawahi kujua. Biblia inatuambia Yesu akawaambia, fungueni miguu yake, fungueni na mikono, toeni na hiyo leso. Juzi nikazungumza habari za kuhani Joshua, ambaye Biblia inatuambia alikuwa amevalishwa mavazi, alikuwa amevaa mavazi machafu sana na alikuwa na kilemba kichafu. Hichi ndo ambacho kinasababisha hata ukiingia nyumbani mkeo hawezi kukufurahia, mumeo hawezi kukufurahia. Hichi ndo ambacho kinasababisha unachumbiwa, na hata ukifika wakati wa kuolewa huwezi kuolewa, kwa sababu yapo yaliyonenwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Ni roho. Na hata ukiolewa au ukioa hautadumu katika ndoa. Wako waliokoroga ya kwao. Amen. Wao kama walikoroga kwa nyuma, sisi hatuna tunachokificha, tunakoroga kwa mbele, kwa sababu Mnazareti yupo kwa ajili ya kutenda haki katika maisha ya wale walio tayari kumpokea. Haleluya! Simama mahali ulipo, unisikilize mtu wa Mungu. Nafasi hii ni yako. Yesu yuko mahali hapa jioni ya leo ili kuliondoa jiwe ambalo limefanywa kuwa ukomo wa mambo fulani fulani katika maisha yako. Hakuna mwanadamu anayeweza kukuonea huruma, maana hata yeye hajui yanayopaswa kutokea katika maisha yako. Yako walioyafanya wakijua ya kwamba ni mema na wasijua ya kwamba walikuwa wanakuangamiza. Ashukuriwe Mungu, kabla mama yangu Hajalala mauti. Alimjua Kristo. Alimjua Kristo. Lakini najaribu kutafakari yale yote aliyokuwa anayafanya, hakuyafanya kwa kuwa alikuwa ananichukia. No. Yeye alikuwa aliyafanya akijua ya kwamba anafanya mambo mema, na aliyafanya kama sehemu ya upendo wake kwangu, na asijue madhara ambayo baadaye nilikuja kukutana nayo mimi. Maana nilikuwa nakutana na vituko vituko kama alivyokuwa anakutana navyo huyu kijana. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu zipo roho zilizokuwa zinayafuatilia maisha yangu, na maisha yangu yalitolewa kwao kama sadaka. Kwa hiyo walikuwa na uhalali, walikuwa na uhalali kwangu. Nisikilize, yamkini yanayoendelea katika maisha yako ni mambo ambayo yameruhusiwa kwa uhalali na wale ambao walikuwa wanaonekana wanadhamana na wewe, lakini ndio yaliyokufanya unaishi chini ya kiwango. Mlango umefunguliwa jioni ya leo, na Yesu anawaita walio wake akisema, karibu mwanangu, karibu uishi katika furaha yangu, karibu mwanangu uishi katika haki yangu. Wakati tunaanza nilikwambia wokovu sio dini, wokovu sio dhehebu, wokovu sio dini, wokovu sio dhehebu. Ni tendo la upatanisho wa maisha ya mtu mmoja binafsi, yeye na Yesu. Basi haya mambo ya ukakusanyikie wapi kwa ajili ya kumwabudu ni maelekezo yatakayofuata. Kwa hiyo usiogope kuokoka ukifikiria kwamba tunakupa dini mpya. Hapana. Tunachofanya ni upatanisho kati ya mtu na Yesu. Na ninachosema leo, mlango umefunguliwa. Yesu anaita kila aliye wake atoke katika kaburi, arudi katika uzima. Yatafakari maisha ulio nayo. Kama unajua kwa hakika umefanya kila aina ya jitihada, lakini mambo hayaendi, na kuhakikishia ya kwamba iko shida mahali, iko shida mahali. Jikabidhishe kwa Bwana. Kabidhi maisha yako kwa Bwana jioni ya leo. Yeye ndiye anayejua kusudi la wewe kuumbwa na hata sasa kuwepo. Atafufua kusudi hilo jioni ya leo, na utaona mwanga mpya katika maisha yako. Atakutoa katika kaburi. Kaburini ni mahali pa upweke, ni mahali pa ukimya, ni mahali unapotengwa na shughuli za dunia, kwa sababu unaonekana huna thamani tena. Lakini yupo yeye anayejua thamani yako. Anakuita jioni ya leo, Anakuita jioni ya leo. Funika macho yako mahali ulipo. Funika macho yako mahali ulipo. Ikiwa mahali hapa jioni ya leo yupo mtu mmoja anayesema ninahitaji Bwana aingilie kati maisha yangu, akaondoe vifungo. Ninahitaji kufanya matengenezo na Yesu. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Wewe ambaye unasema ninataka kufanya matengenezo na Yesu, nahitaji Bwana aingilie kati maisha yangu. Yamkini kuna vifungo vya siri ambavyo viliwekwa hata pasipo mimi mwenyewe, pasipo ridhaa yangu. Nahitaji Bwana aingilie kati. Nyosha mkono wako kwa uaminifu. Asante Yesu. Asante kwa wewe ambaye umeendelea kunyoosha mkono wako. Nisaidieni watu hawa wachukue hatua moja, wasogee hapa. Chukua hatua hiyo, sogea hapa ndugu yangu.
Mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Ndio.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Fanya mama
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
mambo ambayo wewe unatoa faraja ya moyo wangu,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
unatoa Bwana, unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
unafanya mambo ambayo unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
unatoa faraja. Wewe haufananishwi, haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Wewe Bwana haufananishwi, haufananishwi na kitu chochote Bwana,
Haufananishwi na kitu chochote.
haufananishwi wewe, haufananishwi wewe Bwana wa mabwana,
Haufananishwi na kitu chochote.
wewe haufananishwi wewe Bwana, haufananishwi na chochote Bwana, wewe haufananishwi, wewe haulinganishwi Bwana.
Haufananishwi na kitu chochote. Kitu chochote.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo Bwana mwanadamu hawezi kufanya.
Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu
Unatoa faraja zako Bwana,
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
faraja za moyo Bwana. Wewe Bwana unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi
ambayo Bwana unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi
haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi.
Haufananishwi, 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 Yesu haufananishwi. Oh. Sema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
kwa sauti kuu.
Pasua
Nyosha mikono yako juu, alafu imba kwa sauti sana. Yuko mahali hapa, paza sauti.
Na kitu.
Sema tena, haufananishi Yesu. Ni nani wa kulingana na wewe Yesu?
Kitu chochote.
Si mwepesi wa hasira,
Si mwepesi wa hasira,
unaghairi mabaya,
mabaya,
haufananishi mfalme,
haufanani
Damu yako ilitosha msalabani Yesu,
na kitu chochote,
maana haufananishi Yawe,
haufanani
haufananishi Yesu.
Na kitu
Sema unafanya mambo,
unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Yesu, Unatoa faraja
Faraja ambayo mwanadamu hawezi.
mwanadamu, Unafanya mambo
Unafanya
mwanadamu, unatoa, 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 unatoa ambayo, sema haufananishwi, haufananishwi Yesu, maana haufananishwi, haufananishwi. Weka mikono juu namna hii. Tuseme wote hivyo. Nataka kusikia watu wakiimba. Nataka kusikia watu wakiimba. Sema kwa sauti kuu. Nani kama wewe Bwana? Haufananishi. Punga mikono sema nani kama wewe Yesu? Oh.
Unakata vifungo ambavyo wanadamu hawezi kukata.
Yes.
Ambavyo mwanadamu hawezi kukata.
Yes. Vifungo ambavyo mwanadamu hawezi kukata, haufananishwi na kitu chochote.
Fungua vifungo Bwana.
Haufanani.
Paulo na Sila walitoka gerezani. Vifungo vilifunguka mikononi mwao.
Haufananishi,
Haufananishwi na kitu chochote.
haulinganishi Bwana, haufananishi Mfalme.
Fananishwi Yesu.
Haufananishwi na kitu chochote.
Fanani. Fananishwi.
Haufananishwi na kitu chochote.
Fanani. Fanani.
Haufananishwi na kitu chochote.
Fanani. Fanani.
Haufananishwi na kitu chochote. Yes.
Yes.
Jesus.
Ndiyo Bwana.
We give you glory, Lord.
Jesus is in control right now. Yesu. Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu chochote.
Fananishwi. Fananishwi.
Haufananishwi na kitu chochote.
Fananishwi.
Haufananishwi na kitu chochote.
Fananishwi.
Haufananishwi na kitu chochote.
Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu chochote.
Wale waliopita mahali hapa, nyanyua mkono wako mmoja juu, nyanyua mkono wa kuume juu, nyinyi ambao mmepita hapa mbele. Mtarudia maneno haya nyuma yangu. E Bwana Yesu, E Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
ninakushukuru
ninakushukuru
kwa ajili ya maisha yangu
kwa ajili ya maisha yangu
ambayo
ambayo
E Bwana uliyajua kabla yangu mimi.
Ee Bwana uliyajua kabla yangu mimi.
Ninajua kwa hakika ya kwamba mimi nimetokana na wewe Yesu.
Ninajua kwa hakika ya kwamba mimi nimetokana na wewe Yesu.
Lakini tazama, yamkini baada ya kunipitisha katika tumbo la mama na kuniweka katika dunia hii, E Bwana, yapo yaliyofanyika kwa siri katika maisha yangu.
Lakini tazama, yamkini baada ya kunipitisha katika tumbo la mama na kuniweka katika dunia hii, Ee Bwana, yapo yaliyofanyika kwa siri katika maisha yangu.
Mambo haya yamekuwa ni kifungo, ni mtego, na kila hali iliyozuia maisha yangu.
Mambo haya yamekuwa ni kifungo, ni mtego na kila hali iliyozuia maisha yangu.
Nilijitahidi katika namna ya kibinadamu pasipo msaada, nikashindwa.
Nilijitahidi katika namna ya kibinadamu pasipo msaada, nikashindwa.
E Bwana Yesu, jioni ya leo,
Ee Bwana Yesu, jioni ya leo
nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako,
nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako.
nahitaji msaada wako. Uingilie kati maisha yangu, maisha yangu, na kuondoa kila kifungo Kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo kilichofanyika katika maisha yangu, iwe nilijua au sikujua, iwe ni kwa siri au hadharani, kifungo hicho, e Yesu, ukiondoe tangu sasa, tangu sasa.
Uingilie kati maisha yangu, maisha yangu, na kuondoa Kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo kilichofanyika katika maisha yangu, iwe nilijua au sikujua, iwe ni kwa siri au hadharani, kifungo hicho, e Yesu, ukiondoe tangu sasa, Tangu sasa.
Ninatubu dhambi zangu zote, nikihitaji msaada wako, nikihitaji msaada wako, nikihitaji msaada wako.
Ninatubu dhambi zangu zote, nikihitaji msaada wako, nikihitaji msaada wako, nikihitaji msaada wako.
Asante Yesu, kwa kuwa ninajua hata sasa, hata sasa unautangaza uhuru wangu, unautangaza uhuru wangu, uhuru wangu, naupokea uhuru wangu, uhuru wangu, ninaondoka katika vifungo vyao kwa majina yangu, kwa majina yangu, na nafsi yangu, na vyote vilivyoamriwa katika maisha yangu, ninatoka navyo, ninatoka navyo, ninatoka navyo, ninatoka navyo, ninatoka navyo, ninatoka navyo.
Asante Yesu, kwa kuwa ninajua hata sasa, hata sasa unautangaza uhuru wangu, unautangaza uhuru wangu, uhuru wangu, naupokea uhuru wangu, uhuru wangu, ninaondoka katika vifungo vyao, kwa majina yangu, kwa majina yangu, na nafsi yangu, na vyote vilivyoamriwa katika maisha yangu, ninatoka navyo, ninatoka navyo, ninatoka navyo, ninatoka navyo, ninatoka navyo, ninatoka navyo.
Tangu sasa mimi ni mtu huru.
Tangu sasa mimi ni mtu huru.
Endelea kuinua mkono wako mmoja.
Jesus.
Inua mkono wako mmoja. Na wote mlioko huko nyuma, inua mkono wako wa kuume.
Yes.
Ndiwe Yahweh. Ndiwe Yahweh. Hey, ndiwe Yahweh. Ndiwe Yahweh.
Mwanzo tena mwisho.
Yes.
Ndiwe Yahweh, mwanzo tena mwisho. Ndiwe Yahweh.
Ndiwe Yahweh.
Ndiwe Yahweh.
Ndiwe Yahweh.
Hey, na, na, na. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako. Nakubaliana Baba,
Mapepo na majini, nimefuta utawala wenu na utawala ulioko juu yao, utawala ulioko juu yao ulioshikilia fahamu zao.
Fumuka. Kila roho ya mateso iachie maisha yake. Kila roho ya mateso iachie maisha yake. Chia maisha yake. Chia maisha yake. Chia maisha yake. Chia maisha Robos.
Yes. In the name of